Yo, what up? It's your Forex mentor here, SimbaForex. Karibu kwenye episode ya pili ya kozi yetu ya The Ultimate Forex Trading Course. Episode ya kwanza naona tusha check the basic of forex, tukaangalia the major forex currency pair, the cross forex pair. So now guys, tutaingia kwenye deep kidogo, vitu vya msingi kabisa kwenye forex trading vitaanzia kwenye episode ya pili. Episode ya kwanza ilikuwa just utangulizi, ni vitu vya msingi lakini kuvifahamu kama hiyo forex trading time zone, kujua ile time ya kutrade across different trading pairs, ile ipo kwenye episode ya kwanza. So kama hujacheck episode ya kwanza, nakushauri pause this video, kaangalia episode ya kwanza, and ukishamaliza come to this video and uendelee nayo kusudi usije tukawa tunaenda mbele kuna kitu hujakielewa nyuma. So guys, kama hujaelewa kitu chochote kwenye episode ya kwanza, usisahau kuweka swali kwenye comment section hapo chini, maswali yote yatajibiwa. And pia usisahau kucheki kwenye link hapo in description, unakutana na linki kwa ajili ya mitandao ya kijamii ya SimbaForex. Pia utakutana na link ya kwenda kwenye SimbaForex Telegram channel. Kama nilivyosema, kwenye Telegram channel yangu na post free setups, sometimes na post signals and maybe an alert for economic event. So kama utataka kujiunga kwenye Telegram channel, don't forget to check link in the description. So without kupoteza muda, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Twende kwenye episodi ya pili. Yeah, what up? Sasa kwenye biashara ya forex, always tunafanya biashara ya forex kwenye forex pairs, kwamba inabidi ununue fedha ya nchi fulani ukilinganisha na uchumi wa nchi fulani, uchumi wa nchi mbili, kwamba kwa mfano USD, hiyo US dollar tuna compare na euro, euro ambayo inakuwa ni Europe, inatumika kwenye bara la Europe karibia nchi nyingi ukitoa Switzerland. Una compare GBP, Great Britain Pound, una compare na uchumi wa Marekani. So hauwezi ukatengeneza hela kwenye forex ukiwa na kwa kutumia fedha moja, kwa fedha ziwe zina compare na fedha nyingine. Kwa mfano kama hapo unapoona kuna USD JPY, GBP USD. Sasa kwenye hizo pair, kuna hizo pair mbili huwa kuna hiyo, kuna fedha ya kwanza au uchumi wa kwanza tunaita base currency. Hiyo ni fedha ambayo inakuwa upande wa kushoto, hiyo inaitwa base currency. Alafu upande wa kulia huwa kuna quote currency. As you see guys, nimekuwekea hapo kuna mchoro ambao una GBP USD. GBP USD bwana, unaona imekuwa ni sawasawa na 1.21228. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Great Britain Pound ukilinganisha na USD, ukiwa na GBP, I mean Great Pound, pound moja ya Uingereza utapata dola 1.21228. So the best currency ndo hiyo Great Britain Pound ambayo yenyewe inakuwa ni moja. So the exchange rate kuna hiyo pair ambayo inakuwa na base currency ya GBP na quote currency ya USD, uki exchange 1 GBP utapata sawa sawa na hiyo USD 1.21228. Una chini nimekuwekea mfano mwingine ili uelewe zaidi. Nimekuwekea 1 USD ni sawasawa na 2312 Tanzanian shillings. Kwa mfano ingekuwa kuna hiyo pair ambayo ingekuwa ni USD TCHH, ingekuwa ni unapata hiyo base currency ingekuwa ni USD, lakini quote currency ingekuwa ni Tanzanian shillings, ambayo tunajua exchange rate ya dola kwenda kwenye Tanzanian shillings, dola moja always kwa sasa hivi huwa ni kama 2300 and something.
Naona kidogo thamani ya fedha ya Kitanzania inashuka. So that is how we trade the currency pairs. Always tuna trade kwenye pair moja na kuwa na currency mbili. Let's go to another chapter. Kitu cha msingi kingine kukifahamu kabisa, hii tunaita the bid and the ask price. Hii bid ndio itakufanya ujue nini utanunua fedha kwa kiasi gani, kwa muda gani, na gharama zake itakuwaje. Inatokea hapa kwenye bid, ask and the spread. Bid ni nini? Bid ni kiwango ambacho trader atakuwa yuko radhi kuuza currency pair sokoni, kuiuza. Bid ina maana nitakuonyesha kuna mchoro hapo huko mbele. Bid ni price, na hii bid huwa ina change constant. Kwa hiyo inabidi ukienda kwenye app yako ya kutradia, kwa mfano MetaTrader 4, utaona pale bid na ask price zina change constantly, kwamba kila muda ina change, kila muda ina change. Kwa hiyo inabidi uangalie bid price ni price ambayo wewe forex trader utakuwa uko willing kuuza hiyo pair yako sokoni, na ask price ni price ambayo wewe forex trader utakuwa uko willing kununua hiyo currency pair sokoni. Naomba unielewe hapa. Kama hujaelewa, naomba urudishe video nyuma uelewe. This is very important concept. Ask price ni price ambayo wewe forex trader utakuwa uko willing kununua hiyo forex pair. Mwaka ukinunua unanunua base currency, unanunua una predict kwamba base currency thamani yake itapanda, so unanunua ile pair. Na hiyo bid ni kwamba unanunua the quote currency, kwamba una predict kwamba the base currency itashuka thamani. That's how we do. And the next thing is the spread. Spread bwana, spread hii ndo kama let me put it in simple terms, spread ndo kama gharama za transaction yako ambao utakuwa unanunua au kuuza hiyo currency pair in the forex trading. Sasa spread tunaipataje? Spread ni tofauti kati ya ask price na I mean bei ya kununua na bid price, bei ya kuuza. Ukitoa zile ask price na bid price unapata kuna namba unaipata pale. Hiyo namba inakuwa in terms of pip. Pip iko episode ya mbele hapo tunaangalia pip ni nini, lakini hizo pips ndio inakuwa spread. Kama nilivyosema, spread ni tofauti kati ya bei ya kununua na bei ya kuuza. Sasa hiyo spread ndio tutaitumia kupata gharama ya hiyo transaction ambayo hiyo spread tutazidisha na lot size, ambayo lot size inakuwa ni in terms of value per pip. Tutaangalia mbele lot size ni nini. Utapata gharama ya transaction ambayo utakuwa unafanya ya kuuza au kununua forex pair kwa trade moja. So that is how the bid, ask and spread inakuwa kwenye forex. So twende kwenye kitu kingine. Okay, kama nilivyokuambia, this is hapa tumeelezea kwa in terms of picture, lakini maelezo niliyokupa nyuma nafikiri hapa utaelewa kwa zaidi. Ngoja nikuelekeze ili uweze kunipata kwa ukaribu. Tunaona hapo kuna currency pair ya Euro USD. Tunaona sell, ina maana sell value, I mean value yake ni 1.3456. Ina maana sell kama tulivyosema, sell ni bid, bid ambayo ndo bei ya kuuzia ni hiyo hapo 1.3456. Na buy, ukinunua hii pair utanunua kwa price ya 1.3458.
Ina maana hiyo buying price ni 1.3458. Sasa ukitoa buying price na bid price unapata, nitakutoa huku mbele tujue kufunza jinsi ya kutoa hizi hapa tunasema in terms of decimal places. Pips huwa ni namba ya 4 kuna hizi pair ambazo zinakuwa na namba 5 kama unavyoona hapo mbele, kasoro pair za JPY ambazo zenyewe kuwa ni desimali ya pili, tutakuja kuonyesha huko mbele. Kama unavyoona kuna mchoro wetu wa pembeni huku kuna base currencies na counter currency au quote currencies. Bid price ya 1.1051, alafu kuna ask price ya 1.1053. Sasa ukitoa hii ask price ukatoa na bid price unakuja kupata mbili. Unaona chini nimekuandikia hapa spread, kama tulivyosema tofauti kati ya buying price na selling price ndio unapata spread. Na hiyo spread ndio kama ni itakuwa commission ambayo utakuwa unamlipa broker wako kwa kila trade utakao kuwa unaingia, ndio itakuwa kama gharama ya hiyo trade. So this is how bid and ask and spread works. This is a important thing kwa sababu hapa ndo utakuwa unaingia sokoni kutokana na hivi vitu. Naomba uelewe. If you don't understand, kama tulivyoongea huko nyuma, rudisha nyuma, kisha unaelewa kabla ya kwenda mbele. Let's get it to another chapter. Okay, sasa nilikwambia nitakuelekeza nini maana ya pip. Pip. Ukisikia mtu anakuambia I eat all the pips, I eat all the pips, ni kwamba anatafuta pips sokoni. Pips bwana, tunasema ni kipimo cha kuonyesha mabadiliko ya thamani kati ya sarafu mbili kwenye forex trading pair. Kama tulivyosema, pip huwa ni namba ya 4. Kama unavyoona hapa chini kwenye huu mchoro, kwenye hiyo mchoro nimekuwekea Euro USD, nikakuwekea 1.1051. Ina maana ile namba ya 4, kiwango cha desimali cha 4 ndo pip. Ina maana hiyo kwenye hiyo currency, kwenye hiyo currency pair ya Euro USD 1.1051, ina maana hii namba moja ni pips moja. Ukirudi kiwango cha desimali nyuma unahesabu inakuwa 5. Ina maana 5 jumlisha moja inakuwa ni pips 51. Kwenye hapo sifuri kwa mfano ingekuwa ni moja, tunasema ni pips 151. Ikiwa ni mbili inakuwa ni pips 251. Kwa kiwango cha 4 kile huwa ni namba moja. Hapa kwenye hiyo moja ingekuwa ni 9, tungesema ni pips 9. Naomba unielewe hapo. Kwa hiyo namba 4 ingekuwa ni 9, tungesema ni pips 9. Ingekuwa ni 5, tungesema pips 5. Kwa sababu sasa hivi ni moja, tunasema pips 1. Kama nilivyokuja kusema hapo, pia nyingi pip huwa ni sehemu ya 4 ya desimali, lakini ukitoa yen ya Kijapani, hii ina mfumo tofauti kidogo, wenyewe huwa ni namba ya pili, ndio huwaga ni pips kwenye pair za Kijapani. Tutakuja tuangalie hapo mbele kwa nini, yani unasomaje pips kwenye currency pair ambayo inakuwa na Japanese yen. Another important concept in forex ni lots. Tunasema lot size. Utaingia, utanunua currency pair kwa lot size ya lot ngapi? Na hii lot size inategemea na spread, ambayo spread utakuja kupata gharama ya hiyo transaction utakuwa unaifanya. Utapata gharama yake kwa kutumia lot size, tuta multiply na spread. Tutakuonyesha hapo mbele jinsi ya kufanya. Lakini tunasema lot ni kipimo kinachopima kiasi cha muamala wa kifedha. Kama muamala wako utakuwa na ukubwa kiasi gani, utategemea unanunua lot size ipi. Kwa namna nilivyokuonyesha chini hapo kwenye hiyo jedwali, kuna aina ya za lot, kuna standard lot, kuna mini lot, kuna micro lot. Number of units kwenye standard lot huwa ni 100,000 na lot size yake huwa ni 1.0. Na value per pip, pip kama nilivyokuambia lile namba ya 4. Sasa ukitumia standard lot, ile namba ya 4 ikichange, ikipanda juu kwa pip moja, ina maana utaingiza faida ya value per pip ambayo itakuwa ni 10 USD kwenye currency pair ambayo itakuwa na USD ndani yake. Ina maana mini lot huwa na number of units 10,000 na lot size yake inaanzia 0.1. Ina maana 0.1 ni 10,000, ikiwa 0.2 inakuwa 20,000, ikiwa 0.9 inakuwa ni 90,000. Ikichange kwenda 100,000 inakuwa ni standard lot, ambayo huku chini sasa kwenye mini lot value per pip, pip inapo change, pip kipanda kwa pip moja unaingiza faida ya USD $1. Ikishuka utapata hasara ya USD $1. Macro lot sasa, huku ndo kuna number of units zinakuwa 1,000, alafu lot size yake inaanzia 0.01. Alafu value per pip inakuwa ni senti moja za USD. Ina maana ikipanda kwa pip moja unakuwa unaingiza faida ya 0.0, I mean 0.1 USD. Ikipanda pips mbili inakuwa ni 0.2 USD. Hii ndio nzuri kwa mabigina ambayo hamna mtaji mkubwa. Macro hizi ukitumia vibaya lot size ndio unasikia mtu anakuambia amechoma trading account, sababu anakuwa amefanya transaction kubwa kwenye account ambayo inaweza kubeba transaction ndogo. Hapa ndo sehemu ya msingi sana kupaelewa. Micro lot ndo mabigina wengi mtaanzia kutumia micro lot. Hizi standard lot zinahitaji trading equity ambayo ni kubwa kidogo, mtaji mkubwa, kwa sababu hapa wengi huwa mkianza na dola 100, dola ngapi, hapa 10 pips tu ina wipe out your all trading account kwenye ukitumia standard. Hivyo hivyo na mini ni dola 1 per pip. Unaona ni kama ni kubwa kidogo kwa trading account ndogo. Tuende mbele hapo nikuonyeshe kitu kingine cha msingi kwenye trading forex ni leverage. Sasa wengi mtajiuliza, nimekwambia pale units zinakuwa ni 100,000, pale chini zinakuwa units ni 10,000, chini zinakuwa ni 1,000. Sasa unajiuliza, mimi na mtaji wangu wa dola 100, dola 50, nitafanyaje hii biashara ya dola 10? Utafanya hii biashara kutokana na kitu kinaitwa leverage. Leverage bwana, unakuwa kama ni mkopo ambao unakopeshwa na your trading broker. Yaani utaweka down payment ya hiyo equity yako ambayo utai deposit, then hiyo buying power yako itazidishwa na leverage. Itazidishwa na leverage ambayo atakupa huyo broker. Leverage zinatofautiana. Kuna broker wengine na leverage ya 1, leverage 200, moja leverage 500, moja leverage 2,000. Sasa hiyo inakuwaje? Ngoja nikuonyeshe. Yaani unachukua hiyo equity yako unazidisha na leverage. Kwa mfano umeweka hapo chini kuandikia leverage, umeweka equity mtaji wa dola 100, alafu broker wako akawa na leverage ya 1,400. Maana unazidisha equity yako mara 400, unakuja kupata buying power. Kwa mfano hapa ilikuwa ni dola 100, unazidisha mara 400, unakuja kupata 40,000 USD buying power. Ina maana wewe kwenye hii akaunti yako ya dola 100 unakuwa na uwezo wa kutrade kana kwamba una mtaji wa dola 40,000. So hivi dola 40,000 ndio utakuja unaangalia pale kwenye ile lot size, kuna number of units pale, hazitakiwi zizidi. Lakini ukiwa unatumia zile micro lot utatumia vile kwa buying power kubwa itakuwa, kwa sababu hautakuwa unatumia ule mtaji wako peke yake, utakuwa utatumia na mkopo wa broker. Utajiuliza sasa huu mkopo si ni utoe? Huu mkopo hautoki kwa broker. Ni broker anakupa mkopo ili wewe ufanye transaction ambazo peke yako usingeweza kuzifanya. So nafikiri hapo umenielewa. Kama hujaelewa, as usual, pause the video, rudisha nyuma. Nafikiri naeleza kwa Kiswahili kizuri, Kiswahili fasaha. Nafikiri utanielewa. Rudisha nyuma video unielewe kabla ya kwenda mbele. Leverage ni mkopo ambao utapewa na broker kwa ajili ya kukuongezea buying power. Wewe mtu ambaye una mtaji mdogo utapata kununua kwa buying power kubwa. Sasa hii kwa watu ambao watakuwa na mtaji mdogo, ukitumia leverage kubwa, maana utakuwa na buying power kubwa, lakini kwenye hasara utapata hasara kwenye mtaji wako. Broker atakuwa ameseti limitation pale kwamba ikiwa mtaji wako umeisha, yeye anatoka automatically sokoni. So sasa hivyo usifikiri kwamba hizo dola 40,000 hapo nilikwambia kwamba utazitumia zote, utatumia, hasara itatoka kwenye akaunti yako, equity yako basi, au hasara itatoka kwenye hela ambayo umekopeshwa na broker wako kufanya transaction. Yes, that it is about leverage. Gharama za spread is simple kama nilivyosema mwanzoni hapo. Gharama za spread tunatoa ile buying price na selling price, unapata hiyo spread. Sasa hiyo spread unakuja kuzidisha na value per pip. Unakumbuka value per pip nilikwambia kwenye standard lot na value per pip inakuwa ni 10 ukitumia standard lot moja, ukitumia standard lot mbili inakuwa ni value per pip ni 20. Ukitumia mini lot ya 0.1 value per pip inakuwa ni 1 USD per pip. Na maana kupata gharama za spread utazidisha spread utakuwa unapata pale kama ni 2 utazidisha na value per pip. Kama ikiwa ni umetumia mini lot ya 0.1 itakuwa ni 1 times 2, maana spread itakuwa ni 2 USD. Lakini huku chini ukitumia 0.01 inakuwa value per pip ni senti 1. Maana hata ikiwa spread kule ni pips 2 itakuwa ni 2 cent US dollar. This is how you calculate spread na gharama yake. Gharama yake itategemea na lot size, umetumia lot size gani. Pia itategemea na hiyo niliyokuambia spread umepata ni ngapi na lot size ile umetumia lot size gani. So that is how we calculate the spread. Nimekuwekea na mchoro hapo ili uelewe zaidi. Kwa mfano ukapata spread ni 1.4 na ukawa umetumia 5 mini lot. Tunajua kwamba kwenye mini lot huwa kuna units 10,000, si ndio? Na value per pip huwaga ni 5. Na maana 5 ukitumia 0.5 unakuwa value per pip inakuwa ni pip moja kipanda unakuwa unapata faida ya dola 5, ukishuka pip moja unakuwa unapata hasara dola 5. Unazidisha na ile spread, yani inakuwa ni 5 times 1.4. So transaction gharama hii transaction itakuwa spread ambayo utakuwa unamlipa broker itakuwa ni dola 7. Hapo nimekuwekea na mchoro ili unielewe vizuri. Jaribu kunielewa kwa kiundani kabisa. Ukielewa haya mambo, this is foundation of forex. Hauwezi ukaanza kwenda kwenye kubuy, kununua wakati uvifahamu hivi vitu. So naomba ujaribu kunielewa. Okay, let's call this the end of second episode. Mwisho wa episode ya pili. Vitu nilivyokueleza hapo nyuma kwenye dakika 20 na kitu hizi ni vitu vya msingi sana. Naomba kabla ya kwenda kwenye episode ya tatu uvielewe kwa kila kitu. I mean uelewe vitu kutoka episode ya kwanza mpaka episode ya pili. Hivi ni vitu vya msingi sana. Pia don't forget to subscribe guys. Subscribe and like. Nione mwitikio wenu kama mko okay na cause. Maswali yote weka kwenye comment section hapo chini, yatajibiwa maswali yote. Don't forget to join our free Telegram channel ya SimbaForex. Kama nilivyosema, hupo ndani kutakuwa na trading setups, pia kuna signals. Nikipata signals nzuri nitawekea humo ndani kwa ajili ya trade ili muweze kuongeza equity zenu, mitaji yenu ya forex. So until the another time, is your forex mentor, call me SimbaForex. Peace.